2 au 2:3.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 2 mstari wa 3.
Haleluya.
Na tuvipasue vifungo vyao
Na tuvipasue vifungo vyao
na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Kamba zao.
Haleluya. Na tupasue vifungo vyao. Shetani alikuwa amefunga wazee na vifungo vyake. Leo tunapasua vifungo. Vijana wamefungwa na shetani, leo tunapasua. Wamama wamefungwa na kamba, leo tunakata kamba zao, tunakata kamba. Haleluya. Tuvipasue vifungo vyao. Mwaka jana walitufunga hatuwezi kuomba. Walifunga vijana wetu, akili zao hazielewi. Wamama wamefungwa na kamba, hawaji kwa ibada ya Wednesday. Lakini Wednesday hii watakuja, maana leo tunapasua, leo tunapasua, leo tunapasua vifungo, leo tunapasua kamba zote, tunakata. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Watapata baraka. Watapata amani. Watapata amani. Watapata amani. Watapata. Vifungo vyao tunapasua. Zaburi 2 mstari wa 3. Walikuwa wamefunga watoto wetu shuleni hawashiki kitu. Leo tunapasua. Leo tunapasua. Walikuwa wamefunga ndoa zetu vita kila mara. Leo tunapasua. Walikuwa wamefunga wamama wetu wasizae. Leo tunapasua. Leo tunavunja, tunavunja kamba. Leo tunafungua kamba. Haleluya. Mwambie mwenzako leo ni leo. Leo tunapasua. Leo tunapasua. Leo tunakata kamba. Vijana wote waliofungwa na shetani leo. Haleluya. Nisomee hicho kitabu cha pili, Luka 13:10. Tumalize na hapo andiko ambalo lilisomwa na mtumishi. Baada ya sisi kuvunja kamba, kuna mapepo yalikuwa yametukamata, kuna vita vilikuwa ndani yetu, kuna mambo yametushika. Leo tunapasua. Mwambie mwenzako tunapasua. Anga tunapasua. Anga tunapasua. Wote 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 mapepo leo lazima watii kwa jina la Yesu Kristo. Soma mtumishi Luka.
Kitabu ni Luka mlango wa 13 mstari wa 10.
Ndiyo.
Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi
Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi moja Mojawapo.
mojawapo. 11.
Ndiyo.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu
muda wa miaka 18,
muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Mstari wa 12.
Tosha mtumishi, ama kuna kitu?
Ndiyo.
Ah, twende.
Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Haleluya, haleluya. Ufunuo tulipata hapa siku ya kesha. Huyu mama ni kanisa. Ni sawa? Kanisa ni wewe na mimi. Pepo wa udhaifu, pepo wa kupooza. Huyu mama amepinda. Kanisa ni wewe ulikuwa umepinda. Ndani ya roho yako umepinda, usemi kweli. Kila saa uongo umekujana, uongo na hila na usuda. Leo tunataka kupasua hilo.
Tunapasua, tunapita, lazima tunyooke. Yesu alipomuona akamwambia, mama, wewe umepona, mama umepona, kanisa umepona, kanisa tunaenda kupona. Simama kwa miguu yako, wacha tupasue anga. Jina la Yesu ni jema, jina la Yesu ni jema. Tunaenda kupasua anga. Vijana wote njooni hapa, nataka nimalizane na nyinyi. Vijana njooni hapa, vijana wote, vijana wote njooni hapa mbele, hata wale watoto njooni hapa mbele kwanza, nimalizane na nyinyi. Njooni hapa watoto wote wote. Hii wiki tunaanza kesho, kuna mahali mnarudi. Njooni niwaombee, alafu tuende kwa maombi. Wacha tupasue anga. Huyo shetani wa kupinda, huyo pepo wa kupinda, leo tunataka kupambana naye. Ana mamlaka. Hizo kamba alizofunga vijana wetu, hizo kamba tunakata leo, hizo kamba tunakata zote. Vijana songeni mbele, vijana songeni mbele, watoto songeni mbele, songa mbele, songa mbele. Inua mikono yako juu kijana. Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema.
Asante, ewe Mungu wangu.
Baba, angalia wanao. Baba, kesho wanaelekea katika mafunzo na wakabidhi mikononi mwako. Baba, mwaka jana wengi walikamatwa na mapepo ya kupinda, akili zao hazingeweza kufanya kazi, wengine hata walianguka mitihani, lakini mwaka huu nawasongeza mbele zako Yesu. Tunapasua hivyo vifungo, tunapasua hivyo vifungo, tunakata hizo kamba, tunakata, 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 tunakata. Aya, pepo, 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 nakuona, nakuona, nakuona. Achilia, achilia akili za watoto, achilia, achilia. Roho Mtakatifu ingia, Roho tembea ndani yao, Roho tembea ndani yao, Roho fanya msako, Roho pasua, Roho ingia ndani, Roho pasua, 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 Roho ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, fanya msako, fanya msako, fanya msako, fanya msako. Roho tembea, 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 tembea katika Baba, mwangalie msichana huyu, angalia akili zake, angalia fahamu zake, mahali shetani amekamata. Kuanzia sasa tunamfungua, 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 tunamfungua katika aya. Roho tembea ndani yake, Roho pasua, Roho pasua, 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 vunja vifungo, vunja vifungo, vunja vifungo, vunja vifungo, vunja vifungo katika shetani. Umeshindwa, hauna mamlaka. Leo ni siku yako ya mwisho ndani ya hekalu hili. Aya, chomeka ukienda, achilia mwili huu, achilia, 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 achilia katika Baba, angalia msichana huyu, naweka mkono huu. Yesu, Yesu, ulimwangalia yule mama aliyepinda, yule mama aliyepoza, ulimwangalia ukasema amepona. Na wewe dada Yesu, nimeweka mkono huu, hayo mapepo ya kupinda ninawaamuru kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 achilia, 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 achilia katika O Yesu, tawala mahali hapa, tawala Baba mahali hapa, tawala, tawala Baba.
Naweka mkono huu juu ya msichana huyu, ni mtumishi wako Baba. Yesu mtangulie vita vyote anavyopitia. Hayo mapepo ninayang'oa, ninayang'oa, ninayang'oa katika haya. Pepo wa kupinda, sikia maneno. Pepo wa kupinda, sikia maneno. Ninakupasua, ninakupasua, ninakung'oa, ninakung'oa. Haya, toka, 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 toka. Katika
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, angalia mwanao. Leo ni siku ya kupasua. Pasua anga Yesu, chochote kilicho ndani yake ambacho ni cha giza, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa katika.
Ngoa, ngoa. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema.
Asante, ewe Mungu wangu.
Baba, angalia msichana huyu, Yesu mtetee. Roho za giza zinamwandama, zinatuma mishale yao kumkataza asielewe masomo shuleni. Hizo ni roho za kupinda. Yesu pasua, pasua, kata kamba, pepo la kuamuru kwa jina la Yesu, achilia, achilia, kata kamba, vunja vifungo, vunja vifungo katika
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh Yesu, angalia msichana huyu. Zaburi 2:3 unasema kwamba tutapasua, tutapasua vifungo, vifungo vyote vimemfunga msichana huyu asifanye vyema darasani. Hayo mapepo ya kupinda, ya kuzuia watu wasinyooke, ninayakemea, ninayakemea, ninayang'oa, ninayang'oa katika Baba, awe huru kweli kweli.
Kemea, kemea, ng'oa, ng'oa. Jina la Yesu Kristo. Ndiyo Yesu.
Baba, angalia mtumishi wako na mkabidhi mikononi mwako.
Ndiyo Baba.
O Yesu, mtetee hayo mapepo ya giza yanayokamata vijana kwa njia ya urembo na kila njia.
Tetee. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ninang'oa, ninang'oa. Ewe pepo toka, ninakutoa, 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 ninakutoa katika
Toka. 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 Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Roho Mtakatifu ingia ndani, Roho penya ndani, Roho pasua, Roho pasua, Roho pasua, Roho vunja kamba, Roho vunja vifungo, Roho vunja vifungo.
Ndiyo. Penya. Pasua. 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 Ndiyo. Ndiyo.
Ewe pepo hangaika ukienda, achilia huyu msichana, achilia, achilia pepo wa urembo, pepo wa urembo, hangaika ukienda, achilia, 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 hangaika ndani ukienda, hangaika ndani ukienda, mweke huru Yesu, mweke huru Yesu, mweke huru katika
Ndiyo. Hangaika. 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 Toka. Toka. Achilia. Achilia. Ndio. Ndio. Moto. Ndio. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
heri wamtumainio Bwana.
Bwana wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Yesu, watangulie watoto hawa wanaporudi mashuleni, wacha ile pepo wa kupinda akahangaike na kwenda kabisa, wacha wakawe huru, matokeo yao yawe mazuri, ulinzi uwe juu yao, hata wanaoenda shule za bweni walinde wote kwa ujumla, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Baba. Walinde. Amina.
Karibu Mama Benson, tusisonge mbele, tusongeni mbele kidogo, tuombe twende zetu. Backups ninawahitaji hapa, backups ninawahitaji.
Tukatembee na mfalme, maana anastahili. Baba, tuvumishe, tuvumishe mfalme, tuongozane na wewe, tutembee na wewe Bwana, popote tuendapo, Bwana wa Bwana, wacha nuru ikang'ae maishani mwetu. Nataka
Tamka jambo kwa ajili ya vijana, tamka jambo, tamka jambo. Ongea na Kristo kwa ajili ya vijana wetu, ongea na Kristo kwa ajili ya watoto hawa. Zungumza na Kristo, fungulia kinywa chako mpendwa. Ongea na Kristo, ongea na Kristo.
Watoto wao.
Yesu anakusikia. Fungulia kinywa chako. Pepo wa kupinda leo tunapasua, tunavunja vifungo, vifungo vyote tunapasua vilivyofunga hawa vijana. Mwambie Kristo jambo, zungumza na Kristo mpendwa.
Tunavunja na tunavunja.
Tamka neno, tamka neno kwa ajili ya vijana wetu. Zungumza na Kristo kwa ajili ya vijana wetu. Zungumza na Kristo. Roho ndiye huyo, Roho ndiye huyo ndani ya vijana, Roho ndiye huyo. Zungumza na Kristo. Wanapoingia shule, wanapoingia shule, wacha shetani asiwapate. Wewe ni mzazi, zungumza kwa niaba ya watoto wa wenzako. Zungumza na Yesu, paza sauti yako. Yesu anataka kusikia sauti yako. Piga kelele, piga kelele ndani ya Ninawi. Yona, piga kelele ndani ya Ninawi. Ni wakati wa kupiga kelele ndani ya Ninawi. Wewe ni Yona, piga kelele. Huyo pepo wa kupinda, huyo pepo wa kupoza, huyo pepo wa kusema kweli.
Baba, yanashindana,
Maandiko yanatuambia tuseme kweli na jirani zetu, lakini uongo umezidi, uovu umezidi kati yetu kwa sababu ya pepo wa kupinda. Pepo wa kupinda una mamlaka tena. Pepo wa kupinda una mamlaka tena mahali hapa. Tumekukataa, tumekupasua, tumekung'oa leo. Pepo una mamlaka. Achilia wazee, achilia wamama, achilia watoto na vijana.
Tunaweza yote.
Fungulia kinywa chako, Yesu anataka kukusikia. Fungulia kinywa chako, Yesu anataka kusikia sauti yako. Zungumza na Baba kwa ajili ya vijana, zungumza na Baba kwa ajili ya kukamatwa na shetani. Huyo pepo wa kupinda tumemkataa leo, tumemkataa. Hizo kamba zake tumekata, hizo kamba zake zote tumekata. Aya, pepo sambaratika, pepo una mamlaka, ng'oa virago vyako ukituacha. Achilia vijana, achilia wamama na wazee. Pepo achilia ukienda, toka na mlango ule, toka, toka.
Tunasambaratisha, tunasambaratisha, sambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hauna mamlaka tena, hauna mamlaka tena ndani ya hekalu hili, hauna mamlaka tena. Pepo wa kupinda, pepo wa udhaifu. Akili za watoto wetu zina udhaifu. Wazee wanasikia kuchoka akili, wamama wamechoka akili, vijana wamechoka akili kwa sababu ya pepo wa udhaifu, pepo wa kupinda, pepo asiyesema kweli. Aya, pepo fire, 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 pepo fire, pepo fire, pepo fire.
Haya, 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 toka, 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 achilia, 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 jina la Yesu Kristo hai.
Ondoka, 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 ondoka. Achilia, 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 achilia katika Tulia katika uwepo huo. Asante sana Bwana,
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana,
asante sana Bwana,
asante sana, asante sana Bwana, asante sana
kwa wema wako Bwana,
kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako.
Mama Rua, njoo mbele, njoo mbele na watoto tuombe. Watoto wa mzee Rua waje mbele, nataka kuomba nao.
Njooni hapa mbele. O Yesu, angalia familia hii. Yesu, familia yote imejitokeza kukutumikia. Yesu, angalia watoto hawa bado ni wachanga, wanakuhitaji hata zaidi, lakini magonjwa mengi yamewaandama ndani ya nyumba yao.
Ndio. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Mzee Rua, njoo karibu. Magonjwa yameandama nyumba hii, ikitoka huyu ni huyu. Baba Kristo, na ikabidhi familia hii mikononi mwako, na iweka wakfu leo mikononi mwako.
Ndio Yesu. Ndio Baba.
Hayo magonjwa ya kuja na kupita, hayo magonjwa yasiyojulikana, hayo magonjwa ya kupinda, ya udhaifu, udhaifu usiojulikana, leo ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa katika
Ndio. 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 Ng'oa! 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 Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Shetani, acha familia hii huru, acha familia hii huru, acha familia hii huru.
Achilia. Achilia. Achilia.
Pepo wa udhaifu, pepo wa kupinda, toka sasa, toka, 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 achilia, achilia, achilia nyumba ya Rua, achilia nyumba ya Rua, achilia, achilia, achilia.
Ndio. Ndio. Toka. Toka. Achilia. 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 Achilia.
Baba, nimeweka mkono huu juu ya mama huyu.
Ndio. Ndio.
Hizo nguvu za giza zinazopitia kwake kuingia kwa watoto, ninakemea, ninakemea, ninang'oa, ninasambaratisha, namweka huru katika
Ndio. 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 Jina la Yesu Kristo aliye hai.
pepo wa kupoza, magonjwa yasiyojulikana, njia mnayokuja nayo sasa muanze kurudi nayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya, tokeni, ninawaamuru toka, toka, achilia mama huyo, achilia mama huyo, achilia, achilia, achilia katika
Rudi. Toka. Toka. Achilia. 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 Jina la Yesu Kristo aliye hai.
O Kristo, unanishuhudia kwamba mama huyu hata huu si mwili wake, ni udhaifu umemwingia, udhaifu wa yule pepo wa kupoza, udhaifu wa yule pepo wa kupinda.
Ndio Baba. Ndio. Ndio. Ndio.
Hii siyo afya yake Baba, mwili wake ni mkubwa, lakini huyo pepo anayeingia na njia zisizojulikana, leo ninapasua, ninapasua.
Ndio. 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 Pasua.
Haya, pepo toka, ninakukemea, achilia mama huyo, mweke huru Yesu, mweke huru Yesu, mweke huru katika
Pasua. Pasua. Achilia. Ndio. Ndio. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, nyumba hii unaijua, mama huyu unaijua hata roho yake.
Ndio Baba. Ndio.
Ni kwa nini ateseke? Ni kwa nini ateseke na upo Baba?
Ndio.
Ah, Yesu, tunapasua vifungo, tunapasua kamba, tunakata kamba, tunakata mapepo, tunang'oa.
Pasua. Pasua. Kata. Kata. Ng'oa.
Haya, moto, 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 moto katika
Moto. Moto. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Roho Mtakatifu, pasua ukiingia. Roho ingia ndani, roho ingia ndani ya mama huyu, ingia ndani ya mama huyu, roho ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, fanya kazi, fanya kazi, takasa, takasa, takasa katika
Pasua. Ndio. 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 Takasa jina la Yesu Kristo.
O Baba, watoto hawa unawajua, mama huyu unamjua, angalia hii nyumba.
Ndio Mungu mkuu. Ndio Yesu. Ndio. Ndio.
Yesu, roho ya kwenda mbio na ikataa, mpe amani ya roho, mpe amani ya roho.
Kataa. Ndio.
Oh, nyumba hii naiweka wakfu. Ndugu Rua mikononi mwako, watoto wake mikononi mwako, tangulia njia zao, hata safari zao tangulia, zidi kuwalinda hata zaidi.
Ndio. Ndio Yesu. Ndio. Tangulia. Tangulia. Linde Yesu.
Shetani una mamlaka.
Baba Yesu.
Haya, sambaratika na kung'oa na kung'oa, ninang'oa, ninang'oa katika
Sambaratika. Ng'oa. Ng'oa. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
waweke huru Baba, watangulie kwa kila jambo, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Ndio. Amina.
Mama Anderson Mramba, kidogo tuikemee hiyo homa. Njoo kidogo tuikemee hiyo homa. Katika Mathayo 8:14 Yesu anaingia kwa nyumba moja ambayo kulikuwa na mkwe wake Petro, ni mgonjwa ana homa. Maandiko imeandika tu ni mgonjwa ana homa, mkwewe Petro. Yesu alipoingia pale akaweka mkono na yule mama akapona. Mathayo 8:14. Mkwe wa Petro alikuwa na homa na mama huyu ana homa, mama huyu ana homa, naweka mkono huu Haya mapepo ya udhaifu, kila aina za homa, kila aina za magonjwa, ninakemea, ninakemea, ninasambaratisha katika
Ndio. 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 Tembea. Tembea. Sambaratisha. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
magonjwa yasiyojulikana, mahoma ya kipepo ya kutumwa na kujituma ili kuja kutesa mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Leo ninakataa, ninakataa haya mapepo na wang'oa, pepo wa homa na kung'oa, pepo wa udhaifu na kung'oa, pepo wa kupinda na kung'oa.
Ndio. Kataa. Kataa. Ng'oa. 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 Ng'oa.
Tuweke huru mama huyu, mahoma yote yakaishe kuanzia sasa.
Ndio. Ndio.
Amepona, amepona kwa jina lako Kristo.
Ndio. Ndio.
Oh Yesu, mtendee mama huyu kama
Jina la Yesu Kristo.
Tendee mema mama.
ulivyomtendea mkwewe Petro akiwa amelala kitandani,
Tendee Yesu.
Ndio.
ukaweka mkono naye akainuka. Nami mtumishi wako nimeweka mkono juu ya mama huyu, wacha homa ikasambaratike.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ninang'oa hiyo homa, ninang'oa hiyo homa, ninang'oa hiyo homa katika
Ng'oa. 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 Jina la Yesu Kristo aliye hai.
nenda ukapona kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusonge mbele tuombe, alafu twende kwa makundi yetu, maana Yesu amekwisha kututendea. Wakati ninapoomba, wakati ninapoongea, mwambie Yesu akutoe kwa maziwa, akuweke kwa chakula kigumu mwaka huu, uwe tofauti na wengine. Unaposimama, wacha utakatifu ukaonekane, maana Yesu ni mwema. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo.
Asante Yesu.
Asante Mungu.
Umetenda kwa ajili yetu sote.
Ndio Bwana.
Ndio Baba.
Baba, tumeomba tukipasua vifungo, tumeomba tukikata kamba.
Ndio Yesu. Ndio Baba.
Ndio.
Tuweke huru kuanzia sasa, zidi kutupigania.
Tuweke huru Yesu. Tupiganie Mwokozi.
Mapepo yaliyoingia na mlango ule kuleta confusion,
Ndio.
Ndio.
hizo anga nimefunga.
Funga.
Tumefunga.
Wacha mwaka huu tutembee na utakatifu.
Ndio Yesu.
Ndio.
Kila fitina, unafiki na masengenyo, Yesu nimefunga anga zako.
Ndio. Funga.
Wacha ukatutakase
Tutakase Yesu.
Takasa Yesu.
kuanzia leo, tutakase,
Tutakase Bwana.
Takasa Yesu.
takasa vijana wetu, tutakase sote kwa ujumla.
Takasa Baba.
Ndio
Takasa Yesu.
Wacha tukatembee na kukuhubiri.
Baba.
Ndio.
Oh Baba, unaweza.
Naweza Yesu.
Naweza.
Asante Yesu,
Asante Yesu.
Asante.
asante Baba, na
Asante Yesu.
Asante Baba.
ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Mathayo 6. Amina. Kidogo kwa moja. Mathayo 6 mstari wa 9. Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
duniani kama mbinguni.
Watoto pazeni sauti, mshinde wazee, nataka kuona kitu. Baba yetu uliye mbinguni, twende.
Jina lako
Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tuwasamehe watukoseao, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele.
Tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amina.
Amina. Karibu Margaret, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Wakati mchungaji alikuwa naomba, nilikuwa nimepiga magoti hapa. Sasa sijui ni usingizi mzito umenibeba, tena nafikiri nimeamka saa hii. Nimeona kwamba kulikuwa na mama amechukua kiti ameketi. Alafu hapo alikuwa kuna vyombo vingi sana, hata masufuria ya makubwa na masahani. Kulikuwa na sahani ziko na chakula mbili, ilikuwa ni mchele kama mweupe hivi uko na kabeji. Lakini sasa yule mama ameketi na kuna mbwa akaja akawa anaramba vile vyombo, lakini yule mama hakumfukuza. Yule mbwa akawa anaendelea kuramba zile vyombo, hiyo nikashtuka pia.
Amina. Chakula ni neno, mama ni kanisa, vyombo ni mimi na wewe. Si tunaenda namna hiyo? Chakula ni neno, mama ni kanisa, vyombo ni mimi na wewe. Umbwa ni mtu wa mataifa ambaye hajaokoka, si ni sawa? Ama tabia za kitaifa, si ni sawa? Sasa mbwa yule anaporamba vyombo ni kumaanisha sisi ambao ni vyombo tutanajisiwa na watu wanaotoka nje, ama hata tabia hizo zikiwa ndani ya watu walio ndani. Maana kuna watu walio ndani wana tabia hizo za umbwa, si sawa?
Za mbwa.
Kwa hivyo hizo tabia zikiwa ndani yako, tafadhali usinajisi mtu. Magia ameonyeshwa saa hii, na mimi huonya sana kabisa katika kanisa, Usituambie maono ya uongo ama mambo ya uongo, haitakufaidi. Ninaamini kile Magia ameonyeshwa ni kweli kabisa. Mimi naamini ni kweli, ni kweli. Kanisa ni wewe na mimi, si ni sawa? Vyombo pia ni sisi, si ni sawa? Chakula ni nini? Neno. Sasa chunga usije ukanajisiwa. Watu wanapenda mahali kuna watu wengi, si ni sawa?
Yeah.
Lakini wacha nikwambie, mbinguni wateule ni wachache.
Wachache.
Hivi huyu mama kiongozi mmoja tu hivi huyu anaweza enda mahali akakuta watu kama 50 ambao hawajaokoka, hawamjui Kristo, na ikawa yeye ni muhimu kuliko wale wote. Wataongea, lakini mama kiongozi akiongea jambo watafuata hilo lake, kwa sababu mteule mmoja hesabu ya Mungu ni watu 1000. Si ni sawa? Mteule mmoja tu ni watu 1000. Hiyo ni waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 6. Mtu mmoja tu hesabu ya Mungu hiyo. Kwa hiyo jua ya kwamba wingi wa watu kwa macho si kitu. Sisi hapa tulipo, jinsi tulivyo hivi, tunachohitaji ni utakatifu. Yesu ataleta walio wa kwake. Lakini chunga usije ukanajisiwa na mbwa ama roho ya mbwa. Roho ya mbwa ni kile kilicho ndani ya watu walio ndani, wanadai ni wateule.
Teule.
Na makanisa mengi yameharibiwa na watu walio ndani, hata sio walio nje. Haleluya.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sote sasa na hata milele.
Amina.
Mubarikiwe sana.